Inawezekana ikawa ni tofauti na msimu uliopita, sawa, kwa sababu ya flow ya mechi, lakini kwenye swala la Aziz Ki namba zake za magoli zimeshuka. Ili siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu lazima umlinganishe Aziz Ki aliokuwa ana exist kwenye Yanga msimu uliopita na msimu huu, roles zake zikoje? Aziz Ki wa msimu uliopita alikuwa anacheza yeye kama ndio false number 9, timu ilikuwa haina mshambuliaji wa kati. Kocha Miguel Gamondi roles zake za kufunga akambadilishia Aziz Ki, badala ya kucheza kama kiungo ambaye unatakiwa kutengeneza, sasa unatakiwa kufunga kwa sababu hatuna mtu ambaye anaweza kuexecute nafasi zetu. Aziz Ki aka step ahead kucheza kama mshambuliaji wa kati. Mind you, wakati huo anafanyiwa mabadiliko hayo, kiufundi mwalimu akamsogeza Mudathir Yahya Abbas kutoka tu kuwa box to box midfielder anaitengeneza double pivot na Aucho, akasogezwa kucheza na mstari karibu zaidi na goli, kwa sababu kuna mechi ambazo Azizi watu walikuwa na maki, inabidi atengeneze kwa Mudathir. Halafu ilinganishe na Yanga hii ambayo ina Prince Dube mbele, ambaye ni naturally ndio namba 9 wa timu. Hapa huwezi kumuona Aziz Ki akipewa majukumu tena ya kucheza juu zaidi, kwa sababu tayari timu inaye mtu ambaye anaweza kufunga, isipokuwa namba za magoli zimepungua za timu kwa sababu Prince Dube anakosa sana magoli. Ukihesabu chances ambazo wenzake wamemtengenezea na alizoziconvert kwa magoli, utaona amewapotezea wenzake magoli mengi Prince Dube.